Tanzania inaendelea kutimiza majukumu yake ya mikataba ya kimataifa ya kupokea na kutunza wakimbizi kama ilivyo kawaida. Akizungumza na waandishi wa habari leo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba amesema mpaka sasa Tanzania ina jumla ya wakimbizi zaidi ya 300,000.
Na mpaka sasa tunavyoongea, Tanzania ina wakimbizi zaidi ya 351,400 ambao wengi wao wanatoka Burundi na wengine wanatoka demokrasia ya watu wa Kongo. Kwenye hiyo 73,000 ndio wanatoka Kongo na 277,535 ni wa kutoka Burundi. 150 ni Wabantu wa kutoka Somalia na 338 ni hawa moja moja wa kutoka mataifa mengine. Lakini pia Tanzania inaendelea kuwa na waliosalia baada ya wale wa mwaka 1972 waliopata uraia, ambao kati yao kuna zaidi ya 23,000 ambao wapo na walikuwa wao hawakuwa katika kundi lililopata uraia. Kwa hiyo katika makambi Nyarugusu peke yake ina watu zaidi ya 142,172. Nduta, kambi ya Nduta ina 126,740 na Mtendeli ina 50,063, na zingine ni zile ambazo zina idadi ndogo ndogo ikiwemo Kigoma vijijini pamoja na Lumasi yenye 143.
Waziri Mwigulu amesema Tanzania imejiridhisha kwamba hali ya Burundi ni shwari, tayari kwa wakimbizi wa nchi hiyo kurejea makwao.
Sasa kuhusu hali ya Burundi, waziri wa mambo ya ndani kutoka Burundi atasimama hapa atasema, lakini tayari tarehe 22 mwezi wa 8 Rais wa Burundi Mheshimiwa Pierre Nkurunziza alipokuwa akiongea na mwenyeji wake Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, alimhakikishia kwamba hali ya Burundi ni shwari na alimhakikishia kwamba anafanya maandalizi, amefanya maandalizi, anawakaribisha nyumbani warejee tena watu wake katika nchi yao ya Burundi. Lakini kabla ya kikao hicho pia nilikutana na pacha wangu, counterpart wangu, waziri wa, tutaita hivyo hivyo, mambo ya ndani ya Burundi, na tukaongelea, na yeye alinipa uhakika huo wa usalama, lakini na maandalizi ya kuwapokea wale watakaokuwa tayari kurudi kwa ridhaa yao katika nchi ya Burundi.
Aidha, waziri huyo wa mambo ya ndani amekanusha vikali taarifa zinazosambazwa na vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuwa Tanzania inaondoa wakimbizi kwa nguvu.
Kwa maana hiyo, ziara niliyofanya kwenye makambi ya wakimbizi kushuhudia hali halisi, na niliona hii niweke wazi kwa sababu kuna maeneo ilitafasiriwa tofauti na kuna maeneo ilitangazwa tofauti. Walinipigia hata baadhi ya vyombo vya kimataifa vya nje, katika baadhi ya vyombo vya kimataifa wakidhani serikali ya Tanzania, sijajua kwa nini walidhani hivi, wakidhani serikali ya Tanzania inafukuza wakimbizi, wakidhani serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani inataka hata kutumia jeshi kuondoa wakimbizi, wakidhani Tanzania inataka kuwatoa wakimbizi wa Burundi kwa nguvu. La hasha. Jambo hilo liko hivi. Baada ya kauli ya rais wa Burundi kutoa wito kwa wakimbizi kurudi nchini kwao kwamba kuko shwari, na wengine niliowahoji baada ya wao wenyewe kuwasiliana na ndugu zao waliobaki kule na kuwahakikishia kwamba kuko shwari, na baadhi yao kutaka kurudi kuwahi msimu wa kilimo, wale walio wakulima kutaka kurudi kuwahi msimu wa kilimo.
Waliitikia wito wa kujiandikisha kurudi kwa hiari, kushinikiza serikali ya Tanzania. Hii hapa muisikie sasa, wale waliodhani serikali inawafukuza wakimbizi hawa, ili kuishinikiza serikali pamoja na mashirika ya kimataifa yanayohusika na kuwarudisha kwao, walifanya fujo ili waruhusiwe kuondoka kwenda kwao, ili warudishwe kwao. Ingekuwa wamefanya fujo kupinga kurudishwa kwao, hiyo ndo ungesema Tanzania inawafukuza. Hawa walifanya fujo kushinikiza warudishwe kwao. Sasa na mimi kama waziri mwenye dhamana niliwaambia sitaongeza polisi kwenda kupambana na watu wanaotaka kurudi kwao kwa hiari.
Hapa Waziri Mwigulu anatoa onyo kwa wale wote watakaoendelea kuzusha taarifa za kupotosha kuhusu suala la wakimbizi Tanzania.
Sasa baada ya ufafanuzi huu, atakayeendelea na yeye kusema Tanzania inafukuza wakimbizi, itabidi tumuite tukae katika meza moja ili atuelezee hiyo Tanzania inayofukuza wakimbizi ni ipi, kwa sababu upotoshaji wengine wa makusudi ni unaolenga kuchafua jina la nchi yetu. Sisi tumeshatunza wakimbizi kuliko nchi nyingine yoyote ile, na ukiona mpaka watu wamepata uraia wengi namna ile waliokuwa kwenye makambi, huo moyo wa kiupendo ni wa pekee. Na sisi kama nchi hatuoni kwa nini tutumie nguvu kuwazuia watu ambao kwa hiari yao wanataka kurudi kwao. Kwanza sheria zinataka warudishwe, wakihiari zinataka warudishwe. Lakini pili, Burundi ni ndugu zetu, ni jirani zetu. Hatuoni kama serikali kwa nini tutumie nguvu kuwazuia watu wanaotaka kwenda kwao. Hata rais mwenye wananchi naye atatushangaa kwamba tutumie nguvu kuwazuia wananchi kwenda kwao, na yeye ametoa wito na wananchi wake wameitikia, wamejiandikisha. Hatuoni sababu ya kwa nini tutumie nguvu ya kuwazuia kwenda kwao. Tunaona kuna sababu ya kutumia jitihada kubwa kuwawezesha hao watu waende kwao, kwa sababu wamejiandikisha kwa hiari yao. Na leo hii mpaka hapa tunavyoongea wamefika takriban 12,000. Maana yake nini? Kama hatutachukua zoezi hili na zoezi la kujiandikisha linaendelea, maana yake pressure itaendelea kuwa kubwa na zaidi na zaidi.
Waziri Mwigulu amesema kitendo cha wakimbizi hao kufanya fujo ili warudi kwao ni hatari kwa wananchi wanaoishi kuzunguka kambi za wakimbizi.
Na kwa nini mimi niliye waziri wa mambo ya ndani hili jambo linanihusu na ni concern kubwa kwangu? Hawa watu walivyo riot wamefanya fujo mle ndani. Nimeshuhudia wameng'oa mataa, wameharibu baadhi ya majengo, lakini la hatari zaidi kwa waziri ambaye anashughulikia usalama, hawa watu wanafanya riot, wakati mwingine wanaenda paka kwenye mashamba ya raia. Raia wa kule wenye mashamba wakiretaliate, wakijibu kwa riot hizo zinazofanywa, linakuwa jambo la kiusalama. Ndio maana na wenzetu wa jumuiya ya kimataifa tunawaambia waunge mkono hao watu waliojiandikisha kurudi kwao, tuwarudishe kwao. Kwanza ni kisheria, lakini pili kwa ajili ya masuala ya kiusalama katika maeneo wanapokaa na maeneo wanapozunguka.